Habari ya tanzia bwana, si umeiona hii nayo?
Aha.
Kuna wanafunzi bwana 7 wameuawa baada ya radi
Kupiga.
kupiga. Sasa naona vile magazeti ya leo yameangazia habari hiyo na nimeiona ikiwa imeangaziwa hapa kwa uzito kabisa. Haya. Tuangalie habari ambayo nimeiona kwenye gazeti la nimeona kwenye gazeti la Majira. Hapana. Gazeti la Habari Leo. Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania, linasema radi ya ua wanafunzi 7 darasani. Radi imepiga na kuua wanafunzi 7 darasani. Sasa mimi nataka tuende moja kwa moja tusikilize wananchi au mashuhuda wa tukio hilo wanatuelezea hapa.
Napenda kuchukua fursa hii kutoa taarifa ya tukio la ndugu zangu wananchi. Napenda kuchukua fursa hii kutoa taarifa ya tukio la ajali ya radi ambayo ilitokea katika wilaya ya Bukombe katika shule ya msingi Businda, shule ya sekondari Businda, ambapo leo kulikuwa na mvua iliyonyesha ikiambatana na radi, na radi iliweza kupiga. Wanafunzi walikuwa darasani wanasoma wa kidato cha tatu katika mwendelezo wao wa kawaida wa kuhudhuria masomo. Ni bahati mbaya sana radi ilipiga ndani ya darasa, na tukio hilo kwa kweli limetupa mshtuko mkubwa, limesababisha madhara makubwa, na hivi ninavyozungumza watoto 51 tunao katika hospitali yetu ya wilaya ya Bukombe tukiwahudumia. Watoto 31 wapo katika hospitali ya Maganzo St. Pio pia wakihudumiwa. Tunawapongeza sana wataalamu wetu wa sekta ya afya. Baada ya kupata taarifa wamekimbia, wamefika kwa wakati, na kwa kweli wamewezesha kuokoa vifo vya watoto wengi, na hali yao mpaka saa hizi imeweza kuwa nzuri kwa kazi kubwa walioifanya.
Bukombe, Mheshimiwa Pascas Muragiri akiwa anatueleza kuhusiana na taarifa hiyo. Wengine zaidi ya 30 wamelazwa, lakini hao 7 ndio wanafunzi wa kidato cha tatu wamefariki dunia baada ya kupigwa na radi darasani.
Ya kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi, lakini pia tumuombe Mwenyezi Mungu awafanyie taafifu hao ambao wamelazwa hospitali. Lakini moja ya changamoto ni tahadhari. Unajua hii imetokea darasani, huwezi kusema kwamba ukalaumu. Ni tumshukuru Mwenyezi Mungu kila jambo ambalo linatokea, lakini tuchukue tahadhari kipindi cha mvua kubwa. Tunapoona radi watoto wetu tuwe na utaratibu wa kuwafuatilia watoto shule. Tunawaacha watoto wanatoka shule, time nyingine wanatembea wenyewe, mvua zinanyesha, wanachezea mvua, au mvua inanyesha radi inapiga, wanakaa chini ya miti. Kwa hiyo nafikiri wazazi na walezi pamoja na walimu, kipindi cha mvua kubwa na radi, hebu tujaribu kuwazuia hawa watoto, tuhakikishe kwamba wazazi wao na walezi wao kama ni shule wanawafuata shule kuja kuwachukua. Tusiwaruhusu tu hata kama muda wa kutoka umefika wa kidato cha tatu.
Hao ni wanafunzi wa kidato cha tatu.
Lakini kuna wale inakuja tu, lakini kuna wale hata watoto nao, jua radi haina muda, sijui unaelewa.
Radi inakuja tu.
Kwa hiyo kikubwa ni kuona namna gani ambavyo tunaweza kukabiliana na changamoto ambazo zinajitokeza. Lakini sijajua radi inapopiga unatakiwa uchukue hatua gani ili kuweza kukabiliana na changamoto ya radi. Inabidi tutafute wataalamu watuambie kama hivyo inavyotokea kwamba radi zinapiga sasa na nyie mko darasani, nini ambacho mnatakiwa kufanya pengine kama hatua ya tahadhari. Lakini yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa sababu yeye ndo anaopanga na hatuna budi kushukuru kwa kila jambo. Lakini ina ilahi wa inna lillahi rajiun.
Wale wanafunzi watatu.
Wanafunzi watatu na wale saba, lakini kwa wale ambao
7. 82 hao wanaumwa.
wamepelekwa hospitali 82, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, warudi katika hali zao za kawaida na waendelee na masomo, na tumuombe Mwenyezi Mungu awape mioyo ya subira wazazi waliopoteza watoto wao.